Mbona umeamua kuja ofisini kwangu?
Ila ngoja nikupe wazo langu.
Ndio hujui kujumlisha hadi leo wewe?
Hapana, kujumlisha najua.
Wewe mwanafunzi, mimi nishakuona kabisa. Hesabu wewe zishakushinda. Yaani hujui chochote.
Hapana mwalimu, mbona mi hesabu najua, ila sio hesabu zako hizo za kutafuta vitu ambavyo havipo.
Eti havipo. Kwa hiyo nataka kuniambia wewe mahindi hayapo mtaani kwenu?
Mahindi yapo, ila huwa hatujumlishi, huwa tunayachota tu na tunayatumia.
Basi sawa kijana, tuachane na mambo ya hesabu. Maana naona hapa huwezi fanya chochote, utanipa hasira tu nikupige.
Sawa mwalimu, basi mi naweza nikaenda.
Uende, yaani uende wapi? Hebu kaa hapo.
Sawa mwalimu, ila kwa nini nikae hapa? Si natakiwa niondoke, swali langu lilokuja kuleta tayari ishapata majibu.
Sawa wewe mwanafunzi, swali lako halijapata majibu. Zaidi zaidi umenichanganya tu hapa. Ila na mimi ngoja nikuulize kaswali hapa, alafu ndo nitakwambia uondoke. Umesikia wewe mwanafunzi?
Ndiyo mwalimu, mi nimekuelewa kabisa. Haya, niulize swali lako, nipo tayari.
Sawa mwanafunzi. Kwa hiyo wewe baadaye unataka kuja uwe nani? Yaani unasoma uje kuwa nani?
Kiukweli mwalimu, mi nataka nije kuwa daktari, yaani niwe daktari bingwa kabisa, niwe natibu matatizo yote. Nataka tu kuja kuwa daktari.
Sawa wewe mwanafunzi, unataka kuja kuwa daktari, lakini darasani unafaulu sasa?
Mwalimu, mi darasani huwa nafaulu, tena masomo ya sayansi ndo chaka langu kabisa, kila mtihani lazima nifaulu.
Sawa kijana, ngoja sasa nikupe swali kuhusu hapo hapo mambo ya udaktari. Si tupo pamoja mwanafunzi?
Tupo pamoja mwalimu, hebu leta hilo swali lako, nalisubiri kwa hamu kabisa.
Sawa mwanafunzi, hivi unajua kazi ya figo mwilini? Yaani figo kazi yake nini mwilini?
Ndiyo, kazi ya figo ni kuchuja mkojo na takataka nyingine, ila sana sana inahangaika na kuchuja mkojo mwalimu.
Sawa kijana, hapo umepata, yaani umepata kabisa.
Ni haki yangu kupata kwa sababu nina akili na huwa nasoma.
Ushaanza kujisifia mwanafunzi, swali bado halijaisha, tuone kama utapata.
Sawa, we lete tu hilo swali lako, mi haina shida, nalimaliza lote na napata lote.
Sawa. Ila kwa nini figo huwa inaferi? Yaani figo huwa inaferi kabisa.
Figo huwa inafeli kwa sababu huwa haisomi. Unajua mwalimu, ukisoma kwa bidii lazima utafaulu tu. Kwa hiyo yenyewe huwa inafeli kwa sababu haisomi.
Kwa hiyo mwanafunzi, kufeli ni kutosoma yani. Yaani usiposoma tu unaferi.
Ndiyo mwalimu.
Basi, kushaferi na una akili. Maana mifigo roko naongelea ni ile figo ya mwilini. Figo yani ikishindwa kufanya kazi, yani ikiferi kufanya kazi.
Hapana mwalimu, we ndo umefeli, ulishindwa kuuliza swali vizuri kama ni figo ya mwilini. Na mimi nilijibu hivyo kwa sababu namjua kwa mtu anasoma darasani kwetu anakaa backbencher kule anaitwa Figo. Kwa hiyo nilijua yeye ndo unamuulizia kwa ajili gani huwa anafeli.